Andika habari za kimichezo na magazeti mengine sita yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Leteraha ukurasa wake wa mbele limeandika bei ya ngoma bilioni 13 Yanga. Habari hii inapatikana ndani katika ukurasa wa tatu. Kerry Noma kumbe kamfunika Pluijm ni taarifa pia inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Wenger amuonya Ronaldo ni habari katika ukurasa wa 23. Na big match leo Jumapili Novemba 8, 2015 ni kati ya Arsenal na Tottenham saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Emirates, ambapo viti 60,260 vinatarajiwa kukaliwa na watazamaji. Ligi ya mabingwa Afrika leo TP Mazembe wanacheza na USM Alger, muda ni saa 11 jioni katika uwanja wa Stade TP Mazembe. Mashabiki 18,500 wanatarajiwa kutazama mtanange huo. Lakini mechi nyingine ni kati ya Aston Villa na Manchester City saa 10 dakika 30, Liverpool na Palace saa 1 katika upande wa mechi nyingine za EPL. Na La Liga ni Barcelona na Villarreal na Sevilla na Real Madrid. Manchester United shangwe, Vardy hafai, historia ya mpa Samatta ndo Afrika. Mechi tano kali zaidi Arsenal na Tottenham. Na kurasa za ndani za gazeti Leteraha zimeandika historia ya mpa Samatta ndo TP Mazembe, bei ya ngoma bilioni 1.3 Yanga, Kerry Noma kumbe kamfunika Pluijm ni takwimu hizi. Ukurasa wa tatu umeandika Niyonzima mbona Yanga bingwa tena. Niyonzima nahodha wa timu ya taifa ya Rwanda Amavubi alisajiliwa Yanga 2010 akitokea klabu ya APR ya Rwanda. Maguli nianzishwe Stars muone. Kaseke niko tayari kuondoka Yanga. Chanongo da aliota TP Mazembe sasa Mtibwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Teraha umeandika Ture aitolea nje tena Ivory Coast, mtaelewa tu. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili likimwonyesha kiungo wa Manchester United Juan Mata akishangilia goli lake la mfungaji wa bao la kwanza Jese wakati wa mechi yao ya ligi ya England dhidi ya West Brom kwenye uwanja wa Old Trafford hapo jana. Hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika kurasa zake za mwisho na taarifa hiyo ya mtaelewa tu. Na ukurasa wa mbele ndio hivi, bei ya ngoma bilioni 13 Yanga. Gazeti Spoti Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Simba waichokoza Yanga kwa Msuva, kocha azuia kesi kutua Yanga, Yanga wang'aka ngoma kutimkia Ulaya wa mtega Kipre. Samatta awapa jeuri TP Mazembe leo. Na kurasa za ndani za gazeti hili zimeandika Kerry ang'aka kesi kutua Yanga, Kiiza awazuia ubingwa tu Simba, Pondamali afagilia viwango vya Dida na Batez, kipa Simba ataka tuzo. Ukurasa tatu umeandika Simba waichokoza Yanga kwa Msuva, Yanga wang'aka ngoma kutimkia Ulaya wa mtega Kipre, na Samatta aapa kufunga leo. Manchester City Arsenal vita ya uongozi England. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Neymar siangalii mechi za Real Madrid. Samatta awapa jeuri TP Mazembe leo. Hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika kurasa zake za mwisho, na katika kurasa za mbele habari kubwa ndio hizi kama ambazo nimekusomea hapo awali. Na tukitazama gazeti Mwanasoka katika ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo limeandika hesabu zimekubali, Majavi amleta kiboko ya Donald Ngoma, ni beki wa kati aliyependekezwa na Kerry. Mavugo na kuja kuwavuruga Yanga, Kiza Majavi juko mambo safi, Piri anogesha usajili dirisha dogo, TP Mazembe na USM Alger katika mapambano yenye sura tofauti. Okwi ampenyezea wosia Hamis Kiiza, Kerry amkataa kocha mpya Simba. Mwanasheria kesi ya Benzema imekaa vibaya. Wenger atambia uwezo wa Sech na Van Gaal ataka abebeshwe msalaba wa wachezaji wake. Hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika kurasa zake za mbele. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika hakuna kulala, Klopp asuka kikosi kimya kimya. Ni taarifa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanasoka na habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo katika kurasa za michezo kwa asubuhi ya leo. Gazeti hili Mwanasoka linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Na tukitazama magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Habari Leo Jumapili ya leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli afuta safari zote nje.
Watendaji sasa kwenda vijijini kutekeleza ahadi zake. TRA ikusanye kodi zote za wakubwa, asiogopwe mtu. Januari shule hakuna ada, mikopo vyuoni bila usumbufu. Ni taarifa hii katika ukurasa wa 8 ikiambatana na habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akiwa katika kikao na baadhi ya watendaji wakuu wa serikali wakiwemo makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu wa wizara zote, gavana wa Benki Kuu BOT na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Ikulu Dar es Salaam jana. Manunuzi ya serikali kuondoka na watu ni taarifa katika ukurasa wa 8, na hivi ndivyo ambavyo gazeti hili limeandikwa.